Ebana, ni dakika chache ambazo basi ngoma au video ya kwake Juma Jux na Diamond Platnumz basi imetoka katika mtandao wa YouTube, lakini pia ngoma hiyo imekaa zaidi ya mwezi mzima, ambayo basi huko katika mtandao wa TikTok ina viewers bilioni 1. S2kizzy kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba lala leo ukijua kuwa there is only more than 2 billion TikTok views from only two projects which Komasava and Ololufemi this year 2024. Anajaribu kuongelea kwamba kuna views bilioni 2 za ngoma mbili ambazo zimetoka mwaka 2024 ambayo ni Komasava pamoja na Ololufemi, ambao Ololufemi ameshirikishwa Diamond Platnumz, lakini Komasava imefanywa na wasanii watatu, na pia katika remix akashirikishwa msanii kutoka katika nchi ya au tukasema kwamba ametoka katika nchi ya Marekani. Lakini pia Ololufemi inazidi kufanya vizuri kupitia platform tofauti tofauti, na kwa hivi sasa tunavyoongea Ololufemi katika mtandao wa YouTube ina zaidi ya views milioni 1 ambao ni chini ya masaa 14. Ni mafanikio kwake S2kizzy, ni mafanikio katika production au ni mafanikio katika Bongo Flava hii ambayo inatuzunguka katika miaka ya nyuma mpaka kwa hivi sasa, kwa production ambayo S2kizzy ameweza basi kuimanage na kuhakikisha kwamba dunia basi inaenda kugundua kile ambacho anakifanya na kwenda basi kukipresent katika jamii. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imemfanya Juma Jux kuweza kupata mafanikio makubwa sana, na inakuwa ni ngoma ya pili kwake Juma Jux kuweza basi kufanya na Diamond Platnumz na kuleta matunda makubwa sana. Ni moja ambayo iko namba 1 trend katika mtandao wa YouTube kwa nchini Tanzania na inazidi kufanya vizuri katika nchi ya Kenya. Jux ni moja kati ya star ambaye amezidi kupata umaarufu kupitia ngoma hii huko nchini Nigeria, kwani mwanamke ambaye aliyoko naye kwa hivi sasa basi ni mwanamke kutoka katika nchi hiyo, na mwanamke huyu amezidi basi kuwapa familia yake nafasi ya kuweza basi kuipresenti ngoma hii katika wakati tofauti tofauti katika nchi hiyo. Nigeria wanazidi kushangazwa na Tanzania, Tanzania wanazidi kuiattract Nigeria kupitia muziki wao wa kila siku. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.